Nyota wa Liverpool namwongelelea Mohamed Salah ameibua mjadala mkubwa duniani baada ya kutoa kauli kali kuhusu mazingira anayopitia ndani ya klabu hiyo. Akiwa ameonekana mwenye msongo wa mawazo na kukata tamaa, Salah alisisitiza kuwa tangu kuingia kwake Premier League hakuna mchezaji wa kizazi chake aliyefunga mabao mengi au kutoa pasi za mabao kama yeye. Lakini hata hivyo, licha ya mafanikio hayo, anahisi hajawahi kupata heshima au utetezi anaostahili kutoka kwa watu wa karibu na klabu yake ya Liverpool.
Very disappointed. I'm very, very disappointed, to be fair. I have done so much for this club. Everybody can see that during the years and especially last season. Sitting on the bench, I don't know why. Seems like the club is throwing me under the bus. That's how I felt it, how I feel it. I think it's very clear that someone wants me to get all the blame. The club promised me in the summer for a lot of promises and nothing. So far, I'm in the bench 3 games, so I can say that they keep the promise. And I said that many times before, I had a good relationship with the manager, and out of the sudden, we don't have any relationship. I don't know why. It seems to me, how I see it, it's someone doesn't want me in the club. It's not acceptable for me, to be fair. Like, I don't know why that happened always to me. Like, I don't get it. I don't think I'm the problem. I have done so much for this club.
Katika mahojiano hayo, Salah ameeleza kuwa iwapo angekuwa katika klabu nyingine, wadau na wanahabari wangekuwa mstari wa mbele kumlinda. Alisema hali ya sasa inamfanya ajione kama yuko peke yake akibeba lawama na shinikizo bila msaada wowote wa wazi kutoka kwa viongozi, benchi la ufundi au hata wachambuzi wa klabu. Kauli hii imechukuliwa kama ishara kuwa kuna mgogoro wa chini kwa chini unaoendelea ndani ya Liverpool. Kwa siku za karibuni, mchezaji huyo ameonekana kukosa nafasi kwenye baadhi ya mechi muhimu muhimu, jambo ambalo limezidisha maswali kuhusu uhusiano wake na kocha. Wataalamu wa soka wamekuwa wakijaribu kuchanganua ikiwa tatizo ni la kiufundi, kimfumo au kisaikolojia, huku wachambuzi wengi wakiamini kuwa kuna sintofahamu kubwa kati ya Salah na benchi la ufundi. Kwa kiwango chake cha juu cha michango ndani ya klabu hiyo, mabadiliko haya yamekuwa ya kushangaza sana kwa watu wengi. Mashabiki wa Liverpool kote duniani nao wamegawanyika. Wapo wanaomuelewa Salah na kuona kuwa anapaswa kutetewa na kutokana na huduma kubwa aliyoitoa katika klabu yake, huku wengine wakiamini kuwa hakuna mchezaji anayepaswa kuwa juu ya timu. Lakini hata hivyo, kelele za malalamiko yake zimeamsha mjadala mpana kuhusu jinsi klabu inavyowatunza wachezaji wake wakubwa na kiwango cha mawasiliano kati ya wachezaji na uongozi wa that specific club. E bwana, basi athari za kauli hii tayari zimeanza kushika kasi, zikiibua tetesi kali kuhusu mustakabali wa Mo Salah ndani ya Liverpool. Lakini wachambuzi wengi wanaamini kuwa endapo sintofahamu hii haitatatuliwa mapema, basi tujue kuwa kuna uwezekano mwingi sana wa huyu jamaa kuondoka katika klabu ya Liverpool, jambo ambalo litakuwa pigo kubwa kwa klabu. Hadi sasa mashabiki wanaendelea kusubiri kauli ya rasmi kutoka kwa Liverpool au kocha ili kufahamu mustakabali wa moja kwa moja wa huyu mchezaji bora zaidi kuwahi kuvaa jezi nyekundu ya Liverpool. Bwana, hii ni Maskanda Mbunga, na si Maskanda Mbunga tu, ni Maskanda Mbunga Zezo, ukiwa na super presenter Maridadi Gaga Devo. Usicheze mbali. Bwana, kama wewe ni mgeni katika channel yetu ya SOS TV, bonyeza kidude ili uwe wa kwanza kupata habari zetu na itapendeza.